Ile ambayo cabinet imepitisha juzi na wanasema wanataka kufanya hiyo maneno bila kuhusisha bunge. Nataka kumwambia Mheshimiwa William Ruto, hiyo haitawezekana. Parliament ni people's representatives. Hiyo mswada yoyote ambayo inahusu Wakenya lazima ikuje bunge la Kenya, na sisi tumeingoja huko. Hatutakubali mashini yetu kama Nzoia iuzwe. Mnakumbuka ile maneno ilifanyika pa kuja wakatudanganya wamepata investor, wakauza Pan Paper kwa pesa kidogo sana, kumbe walikuwa wana target shamba na mali ya Pan Paper. Baada ya kuuza, mpaka leo Webuye has never been the same again. Wakatudanganya, oh, mashini moja imewaka, ingine inakuja kuwaka. Mpaka leo Webuye na Bungoma kwa ujumla na Western Province haijawahi kuwa same. Sasa kwa mambo ya Nzoia, ile mambo watu wanataka hapa ni shamba ya Nzoia 24,000 acres. Hiyo ndio watu wanataka kunyakua, na sisi, Mheshimiwa Rais, hatutakubali, and I've been on record, hata kama nitabaki peke yangu, sitakubali Nzoia iuzwe. Kwa nini? Shida za Nzoia ni kidogo sana. Shida za Nzoia ni kuleta mashini mpya. Ni kwa nini nyinyi mnasema biashara ya sukari iko chini na saa hii mnafungua factory mpya Kericho inaitwa West Valley Sugar Factory? Kwa nini? Kwa nini mnatunyang'anya Nzoia, mnataka kupeleka hiyo mambo mahali pengine, uchumi wa Kenya iende chini? Mumeona shamba ya Nzoia 24,000 acres, hiyo ndio mnataka. Nataka niseme kinagaubaga, jua ikiwaka, hakuna mtu tutakubali yeyote kukuja Nzoia ati wewe unanunua Nzoia. You will be wasting your money because we will not allow you to land in Nzoia. We cannot agree. Pan Paper muliuza, muliuawa, muliua Pan Paper. Mumias imeuawa. Sasa Nzoia ndio hiyo ati mnataka kuipeleka, haiwezekani. Mheshimiwa Rais William Ruto, haiwezekani. Nzoia, hakuna mtu ataguza Nzoia. Tuachie Nzoia, kama hamtaki kutusaidia kama serikali, tuachie Nzoia, sisi tukabiliane na hiyo maneno. Sisi tunajua kuna ile task force report ile ilikuwa chaired na Munya na Mheshimiwa Oparanya. Implement hiyo report peke yake, factory zetu ziinuke. That is the only thing tunataka. Wakati Uhuru alikuwa ana retire, alituacha kama ameclear madeni, most of the debts hapa. Tuletee mashini mpya hapo, Nzoia iendelee kufanya kazi. Sisi hatutaki maneno mingi na serikali.